Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anokta mtatu mkutano kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma pamoja na mwanamke wa Konde Boy, namzungumzia Yolo, mwanamke ambaye sasa hivi unaambiwa Konde Boy anasema kwamba TZ tu, yani mwanamke ambaye anaweza kidogo akamsogelea labda ni Hamisa Mobetto, lakini wengine wote anawakalisha mbali sana. Mwanamke ni mzuri kweli kweli. Sasa Ustaz Juma na Msoma naye pia anatangatanga kweli kweli, yani anatangatanga anapelekeshwa na Harmonize, kwa sababu siku ya jana aliweza kumposti Rushaynah. Baada ya kuonekana Rushaynah yuko kwa Harmonize, akajua tayari Harmonize yuko ana date na mwanadada Rushaynah na akamuita shemeji. Lakini sasa hivi tena Harmonize baada ya kuonekana na mposti mwanadada Yolo, basi Ustaz Juma na Msoma naye pia ameamua kubadilisha location, amerudi tena kwa huyu mwanadada Yolo. Yeye anamwambia kwamba sasa anamwambia kwamba nitieni Kajala Masanja ambaye ni bibi yule aje aone chuma kipya cha kwake Konde Boy, kwamba Kajala Masanja inabidi ajiangalie mara mbili mbili. Mwanamke wewe ulimletea dharau mwanaume, mwanaume kapata mwanamke mwingine ambaye ni mzuri kuliko wewe, kwa lazima Kajala Masanja ajisikie vibaya sana. Ni picha moja safi kweli kweli. Huyu mwanamke ana mitego, yani kiasi kwamba ukijichanganya tu kidogo unazama penzini wewe mwanamke, maana si kwa picha hizi anazotupostia, yani anafanya makusudi kabisa mpaka moyo wangu unarukaruka sasa hivi, sielewi nifanye nini jamani. Ustaz Juma na Msoma amekuja kuposti picha ya huyu dada Yolo na kusema kwamba nitieni nyanya aone mambo ya Harmonize, na hapo kainua tu mguu hajakanyaga popote. Huyu mwanamke unapoona kainua tu mguu hapo na wala hajakanyaga popote, ndio mjue kwamba Konde Boy anajua kweli kweli kuchagua mali. Kanyanyua mguu wala hajakanyaga popote kwa juu, labda usema labda kakanyaga, hapana, kanyanyua tu mguu kuonyesha kama pia mazoezi yuko vizuri, yani yuko flexible, anaweza kubadilika badilika, yuko vizuri sana. Baada ya kusema hivyo, Ustaz Juma na Msoma akasema kwamba umuitie Kajala aje aone mambo ya Harmonize, na hapo mtoto kainua tu mguu kachanganyikiwa kweli kweli, akasema kwamba umri umekusonga mbele mzee, ueleweki umesimamia wapi? Mara kwa Rushaynah, mara kwa huyu mwanamke, wewe ueleweki upo upande upi kabisa? Unasema kwamba umri ni namba tu mzee, achana na huyo Ustaz Juma na Msoma, huyu ni star wetu. Nilidhani ni Hamisa Mobetto, kumbe ni huyu mwanamke wa Rwanda, ila Hamisa ni mzuri kuliko huyu mwanamke wenu ambaye mnamsifia kwa sasa. Hamisa yuko vizuri sana. Wasema nje ya hiyo staili za ndani ni noma. Kwamba nje ya hiyo, nje hiyo hivyo, okay. Anasema kwamba nje kama staili ni ya hivyo, je ndani si ni noma? Kwa maana kama ameweza kunyanyua mguu kwa nje hivyo, je ndani ukiwa naye si ndio itakuwa ni hatari? Mtu mzima hovyo, wewe unaga akili. Yaani unapelekeshwa na watu, maisha ya watu. Mara upo kwa Harmonize, mara upo kwa Rushaynah, mara kesho tena utaenda kwa Hamisa kwa sababu Hamisa naye kapostiwa. Yaani akili yako wewe Ustaz Juma na Msoma hujawahi kuwa na akili nzuri. Sasa kwamba tumeshamjua mke mwenzako, kila siku wewe ni kumzungumzia tu Harmonize, hata mwanaume mwenyewe Harmonize hakujui kama na wewe upo kwenye hii dunia, ila unavyojipendekeza sasa mpaka unakera. Wasema hatari sana ise, nyanya sasa hivi imeoza imekuwa ni saro. Sasa kwamba nasemaje, Mwanyuma wa Msoma, ngoja nikwambie kitu, watoto wa Dar es Salaam sio wa shamba wa chini, wewe ni mjinga tu. Sasa unasifia nini hapo kwamba mwanamke ndo wa kwanza kuonekana Tanzania akiwa na shape ya hivyo? Mimi huwa najiuliza umri wako ni wa kumshinda kwenye mitandao, ukiwasema watu kweli wewe haipendezi mwanaume mzima kushinda kwenye mitandao ya kijamii kuanza kumsema mtu mwingine. Hiyo ni ujinga. Ustaz Juma na Msoma, badilika maisha yako hivyo ndugu yangu. Hata chini hajakanyaga pia, tunasema hivyo sisi wataalamu wa mambo. Wanasema nasemaje? Huu mwaka Konde Boy atawatoa watu kishipa, yani watabaki kulialia. Wasema yani wewe Ustaz Juma na Msoma, hata sura yako inaonyesha una roho mbaya sana. Kiazi wewe umetapeli sana wasanii wako, umewanyanyasa sana. Mpuzi wewe, sasa hivi umefulia, ushaanza kuwa chizi kidogo kidogo tu taratibu, njaa zinakusumbua, unazidi kuwa mwehu kabisa.
Bongo Flava hivi ni ya Diamond, hata mtumie kiki gani ya kumpushi msanii wenu, lakini hamuwezi kutoboa. Diamond ndo habari ya mjini. Umekomaa sura utafikiri jambazi sugu, mpumbafu wewe. Mvuta bangi wa taifa. Wasa kama za ndani kabisa ni kwamba wewe sasa hivi eti ni mke wa Harmonize. Wasa kwamba mbona unahangaika sana na wewe? Jana umetuambia kwamba Rushaynah ndo pisi ya Harmonize, leo hii tena umebadilika, unasema kwamba oh, mara Rushaynah mara Harmonize yuko na Yolo. Unahangaika hata hujui usimamie wapi. Mpuzi wewe, hujielewi unachokifanya ni nini na unachokitaka ni kipi. Lakini huyu dada mbona wakati yupo hajaanza kudeti na Harmonize alikuwa pisi nzuri tu, lakini toka amejitangaza yupo na Konde Boy hata havutii tena. Wasa nasemaje? Ustaz Juma na Msoma Kajala naye pia anakunyima usingizi sana, kila siku namzungumzia yeye tu. Ni naye pia mnashare mwanaume, maana wivu utakuja ukuue bure. Wasa kwamba nasema hivi Yolo si mwanamke mzuri kwanza. Yaani Harmonize anachaguaga tu wanawake ili mradi amechagua, lakini Yolo si kwamba ni mwanamke wa kumsifia kivile, ni wa kawaida sana. Ustaz Juma na Msoma tunajua wanataka kumtrendisha mwanaume wenu aonekane naye pia yumo tia wanawake, ndo kiki zake zilizobaki sasa hivi. Harmonize kiki zake nyingi anategemea wanawake, hana chochote kingine tofauti na kiki za wanawake. Wasema kwamba sawa bana, nyie endeleeni kujisifia tu, lakini mwanaume yuko zake Marekani anafanya kazi show show, akimaanisha Diamond Platnumz kwamba nyie mkiwa mnakalia kiki za kijinga za kuongelea wanawake na kujisifia kwenye mambo ya ajabu ajabu, lakini Diamond Platnumz yuko zake kule USA anafanya show, anahama tu location, alikuwa zake huko asivi anaelekea Los Angeles, anaenda kufanya show nyingine kule huenda. Kwa hiyo endeleeni kuongea ongea sana, ila mwamba ndo yuko hivyo sasa. Yeye anatafuta pesa, anafanya kila mbinu aendelee kukuza jina lake, awe na jina kubwa, anafanya kazi kubwa. Mashabiki zake wanasubiri albamu lakini nyie endeleeni kukalia kiki ambazo hazina maana. Hao ni mashabiki wa Diamond Platnumz wakimuonya huyu mwamba kwamba nyie kiki zenu za wanawake, lakini sisi ni kazi kazi, hatutaki kufanya mambo ya kijinga tena. Tushatoka kule kwenye kiki za kijinga za kukalia kiki wanawake na kuwa haipendezi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani wewe comment hapo chini hapo, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa sababu baadaye endapo Mola akijalia, mimi naitwa Kelly Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi. Usisahau like, comment ili kuendelea kuenjoy zaidi na zaidi. Ciao.